Chapter 23, verse 1, the Bible says, "Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life. I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen."
Amen.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jemima Christine Simiyu and I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 6 verse 1. The Bible says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise." Thank you.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Victoria Maina, and I have a memory verse from the book of Genesis 1:1. The Bible says, "In the beginning, God created heaven and earth."
Praise God. Praise God again.
Amen.
My name is Purity Marina, and I have a memory verse from the book of Mark chapter 41, verse 7. The Bible says, "Love your neighbor as you love yourself."
Amen.
Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for you.
Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for you.
Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for you.
Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for you. Higher, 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 Jesus, higher. Lower, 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 Satan, lower. Wider, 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 Jesus, wider. Narrow, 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 Satan, narrow.
Beba mizigo, nenda kwa Yesu, atakupumzisha.
Beba mizigo, nenda kwa Yesu, atakupumzisha. Juu, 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 Yesu juu.
Chini,
chini, chini, chini, chini, chini, chini, chini, chini, shetani chini. Pana, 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 pana.
pana, Yesu Konde,
konde, konde, konde, konde, konde, konde, konde, konde, konde, shetani konde.
Isaia 43 mstari wa kwanza. Yuko mtu amefika pale? Isaia 43.
Biblia inasema.
Biblia inasema.
Hiyo ni Isaia 43 Wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku. Isaia 43 mstari wa kwanza. Ehe.
E Yakobo.
E Yakobo.
Yeye aliyekuumba.
Alafu unajua katika Biblia unapokutana na neno Yakobo ni wewe. Sasa ondoa Yakobo, weka jina yako. Ikiwa unataka hiyo andiko ikubariki vizuri. Sasa ondoa Yakobo, weka jina yako. Rudia hiyo mstari tena.
Lakini sasa.
Lakini sasa
Bwana aliyekuhuluku.
Bwana aliyekuhuluku.
E Josephine.
Wonderful. Mpigie makofi mazuri. Hiyo imependeza. Bwana aliyekuhuluku, e Benjamin. Ay, that is powerful. Hiyo ni mzuri sana. Soma, endelea.
Yeye aliyekuumba.
Yeye aliyekuumba.
E Israeli.
Sasa ondoa Israel, weka jina yako. Yakobo na Israel ni wewe tu. Sasa soma vizuri.
E Josephine.
E Josephine.
Asema hivi.
Asema hivi.
Usiogope.
Usiogope.
Maana nimekukomboa.
Maana nimekukomboa.
Nimekuita kwa jina lako.
Nimekuita kwa jina langu.
Wewe u wangu.
Wewe ni wangu. Simamia. Umesikia hiyo maneno? Yes. Umesikia vizuri?
Sasa ukiwa umeketi tu, itandaze ukiwa umeketi tu pale. Ehe.
Hiyo ya Isaya 43
Moja. Sikiliza vizuri sasa. Ehe.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Josephine,
Yes. Yaani kuhuluku ni ile uumbaji. Bwana aliyekuumba. Unajua Kiswahili pia inasema kuhuluku, naanza kufikiria kuhuluku tena ni kuni ama ni kitu gani? Bwana aliyekuumba. Ehe.
Yeye aliyekuumba, e Israeli.
Yes, ehe. Tena umesoma Israeli. Israeli, Israeli. Ehe. Sawa, endelea. Anasema nini?
Asema hivi, Usiogope.
Asema hivi. Number one, usiogope. Katika maisha, ile kitu ambayo imefanya hatuna breakthrough na hatujapokea yale baraka tunataka, kitu ya kwanza ni woga. Anasema usiogope. Kwa sababu gani?
Maana nimekukomboa.
Nishakukomboa. Yaani Mungu ashakukomboa, Mungu ashakupigania, Mungu ashakuweka huru, na wewe bado umeogopa. Mungu ashatenda ile muujiza ulikuwa unataka, kazi ashakupatia, lakini wewe bado umeogopa. Milango yake ashafungua, breakthrough ule ulikuwa unataka ashafungua. Wewe na wale majasusi wale walienda kuspice ile nchi ya ahadi, hakuna tofauti. Si Mungu ndiye alisema nchi nimewapatia, nawapatia nyinyi pamoja na descendants wenu wote. Si alisema hivyo? Na wakaenda wakafika huko wakaona wana wa Anaki wakasema sisi ni mapanzi. Nchi kama hata ni nzuri hatachukua. Sisi ni kama tete. Sisi ni kama tete, hatuwezi ingia. Uoga. Na anasema nishakukomboa, usiogope. Nishakukomboa, usiogope. Ehe.
Nimekuita kwa jina lako.
Jina lako hili Mungu analijua. Bwana asifiwe sana. Hata kama inaweza kuwa ina sound funny, lakini Mungu analijua. Bwana asifiwe sana. By the way, unajua maana ya jina yako? Hiyo itakuwa siku nyingine nitakuja. Jina yako pia inaweza kuwa tu na issues, inaweza ikakuzuilia tu baraka kama huna habari. Unajua hivyo? Ujue hivyo. Jina iko na maana kubwa sana. Na ndio maana hata hii area tunaita Mlolongo. Unajua maana ya Mlolongo? Unajua maana ya Mlolongo? Tena hapo tunaishi panaitwa Jangwani. Hiyo Jangwani, hiyo jina tutabadilisha. Hatuwezi kaa Jangwani sisi. Unaelewa? Hiyo Jangwani hiyo tutabadilisha. Najua vile tutafanya. Tunaomba tu Mungu atusaidie kwanza tumalizane mambo ya church. Tutakuja kuweka crusade moja hapo haijawahi onekana hii Mlolongo ya ajabu, na tutachange hiyo jina.
Amen.
Tutaleta marafiki zetu wahubiri wakubwa ambao wametingiza hii Kenya. Tutakuja kuweka hapo vyombo zingine za ajabu. Tutafanya crusade moja na kubadili hiyo jina. Hiyo jina Jangwani, tokea nilikuja Mlolongo nilikataa hiyo jina. Nilikataa kabisa. Tena mimi nakaa hapo hapo. Sasa mimi nakaa Jangwani hapa. To change.
Amen.
Haiwezi kuwa hapo.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Mungu akikupeleka mahali unaenda ukibadilisha vitu.
Yes.
Huwezi enda tu tena, huwezi pia unakaa Jangwani unaanza kukaukiwa kama jangwa, hapana. Hii haiwezi kuwa. Bwana asifiwe sana. So hiyo utakuja kuzungumza siku nyingine. Ehe.
Wewe u wangu.
Wewe ni mtoto wa Mungu, amekuita kwa jina lako. You belong to him. Sasa
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Maji inasimamia majaribio ambao unaweza kuwa unapitia. Unaona? Upitapo katika majaribu mengi, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Upitapo katika shida, you will not be alone, I will be with you. Yes. Stacy, ile janga unapitia, hauko peke yako. Mungu yuko na wewe. Ile hali unapitia ngumu hiyo, usione peke yako, Mungu ako na wewe. Mtumishi mmoja wa Mungu aliota ndoto, na kwa ile maono alikuwa anatembea na malaika. Unanipata vizuri? Ni ndoto.
Sasa kwa ile ndoto alikuwa anatembea na malaika na mvua ilikuwa imenyesha kidogo. Sasa unajua ukiwa umenyesha mvua, ukitembea kwa udongo miguu inawacha alama. Si ni kweli? So wakati walikuwa wanatembea wakienda, alikuwa anaona alama zake na alama za malaika huyu. So walikuwa wanapita katika hali ingine na daraja zingine tatanishi sana. So wakienda mpaka ile ng'ambo wamefanikiwa. Vile aliachana na huyo malaika hajui. Sasa akawa anarudi peke yake. So akirudi peke yake alikuwa anaangalia zile miguu zile alikuwa anakuja nazo na malaika. Sasa anafika mahali anaona miguu mbili imepotea, imebaki moja. Sisi tulikuwa wawili, si hata hapa tulipita wote. Tena akienda akifika pale mbele anakuta hiyo miguu tena iko yote nne yake na yule malaika vile walikuwa wanaenda. Sasa akifika kule ng'ambo nyingine anakutana na yule malaika ambaye walikuwa wametembea naye, alimwacha huko na sasa amempata tena pande nyingine. Anasema, na wewe kwani huko namna gani? Na vile tulikuwa tunatembea, mbona nimefika maana nakuta hakuna miguu ingine, iko moja, kwani kulikuwa namna gani? Anasema kuna sehemu nilikuwa nakubeba ungeweza kupita hapo. Sasa ile miguu naona mbili ni yangu, wewe nilikuwa nimekubeba. Wacha zako. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu sometimes zile ambazo Mungu anatupigania in life na hata wewe hujui. Sasa umekuwa keyboardist. Ni mzuri, kaa hapo. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu na vita nyingine ambayo Mungu anapigana kwa ajili yetu na hatutambui. Na ndio maana anasema usiogope kwa kuwa nimekukomboa. In other words, nimekupigania na vita yote nimeshinda. You are free.
Amen.
You are free. Sasa wewe tu ndio hujajua ya kwamba you are free. Lakini deliverance ashafanya, ukombozi ashafanya, kila kitu amekupatia. Sasa wewe ni kuinuka na kusimama na kutembea.
Amen.
Soma.
Na katika mito haitakugharikisha.
Hiyo mito mizito haitakugharikisha. Ehe.
Uendapo katika moto hutateketea.
Ikifika hapo, angalia Shadrach, Meshach na Abednego. Fika katika moto hautateketea. Nebukadneza na kiburi chake na madharau yake na maringo yake. Na ndio sababu Mungu ameresist kabisa watu ya kiburi. From grace to grass. Si alienda akakula nyasi, akawa kama mnyama ya mwitu sababu ya maringo na madharau. Sasa ametengeneza sanamu, ameweka watu wake, wasimamizi wake wapige filimbi, watu waende waabudu sanamu. Vijana wakasema hatuwezi abudu hii sanamu. We know our God is able to save us. How can we bow down because of this? Leo hivi kiumana utamwabudu Mungu? Kama ile sinema tulikuwa tunaangalia hapa juzi na tumekawia sana, inafaa turudishe sinema zetu tena jioni. Hata leo kama kutakuwa mvua tutarudisha. Bwana asifiwe sana. Vikiumana kama wale askari waliingia kwa kanisa na bunduki. Naambia watu tupa bunduki ama ukufe. Utatupa ama utamwabudu Mungu? Sema tu kweli. Iwe jaribu kama ile iliwapata wale nilikuonesha hapa. Askari wameingia na bunduki wanasema kataa Yesu ama ukule risasi. Utafanya? Eh?
Huwa inapenda lakini mwili ina uoga.
Eh? Akapiga hiyo risasi tu hapa juu. Pa, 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 bado utabaki na hiyo Biblia kwa mkono. Sema tu kweli wa mambo.
Mwili haipendi.
Ushawahi sikia mlio ya risasi kweli? Na ndio hii hapa kalipua moja juu utasikia hii nyumba mpaka itatetemeka hivi. Unasema piga bibi. Vijana hawa wakamwambia mfalme, ujue hivi, sisi we are ready to die. Na wakamwambia mfalme, ujue ya kwamba hiyo moto yako Mungu wetu anaweza kutuokoa naye. Na ile kitu ambayo ilifanya Mungu akasikia kabisa kuwapenda hawa vijana, walimwambia mfalme, hata kama huyo Mungu hatatuokoa sisi na hiyo nini, hizi sanamu zako na hiyo mioto, we are ready to die but we cannot bow down to you. Hiyo ikampendeza Mungu na ikamkasirisha Nebukadneza. Sasa Nebukadneza akaambia watu wake, endeni muongeze hiyo moto mara ngapi? Saba. Wakaweka kuni, sasa moto ikaongezeka. Walipowashika hawa vijana na kuwatupa ndani ya moto, Biblia inasema wale waliowatupa ndani ya moto ni wale walichomeka.
Imagine umebeba mtu unaenda kutuma kwa moto na unachomeka unakufa. Na wale ambao wametupwa ndani ya moto pale, kumbe Yesu alikuwa anaingia, anangojea waingie kwa moto. Let me tell you something. Kuna mambo mengine Yesu hawezi ingilia kama hayajaiva. Sasa kama wewe tu bado unapitia huko nje, haina shida. Utakapoingia ndani Yesu atakuwa hapo. Yesu alingojea waingie ndani. Na walipoingia ndani, pa! Kile Nebukadnezar alisahau ni kwamba Yesu wetu ni moto ulao. Unajua maana ya moto ulao? Sasa hawa vijana wamembeba Yesu ambaye ni moto ulao. Sasa moto itaweza choma moto ingine? Unaweza chukua moto ukachoma nayo moto ingine? Inachomeka. So walipoweka hawa vijana ndani na Yesu mwenyewe akaingia, moto ilichoma tu ile kamba ilikuwa imefunga mikono na miguu. Na vijana wakawa huru, wakaanza kutembea hapo, wanapiga tena story. Hii moto iko sawa kabisa tena, hata kulikuwa na baridi mingi. Sasa imeisha. Imagine hata nguo peke yake haikuchomeka, na wako ndani, na wale waliowatupa ndani washakufa, wameungua. Na hao wako ndani katikati na wanatembea, Yesu ako hapo. Sema hii mambo msijali, nyinyi ni shujaa. Na kama mnaweza kusimama namna hiyo, I like people like you. So Nebukadnezar akaangalia ndani ya moto. Unajua alikuwa anafikiria anaota. Akapangusa uso. Ah, si tuliwatupa watu tatu hapa. Na hii mwingine wa nne anakaa kama mtoto. Kwanza kumbe anatambua hata Mungu. Bwana asifiwe sana. Anafanana kama mtoto ya Mungu. Ni nani? Vijana walitoka nje ya moto, wako wazima bila moto kuunguza hata nywele yao peke yake. Brethren, it doesn't matter what you are passing through. It doesn't matter yale yote shetani ameandaa mbele zako kukuangamiza, hautaangamia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hautaangamia provided, yani shida ni wewe uwe muongo. Kwa sababu kuna Wakristo ambao ni waongo. Kweli kabisa kanisani ameokoka, haleluya. Lakini akitoka tu kwa hii barabara amepiga kona kidogo, uokovu imeisha, yeye ni mtu ya kawaida. Wewe ukiwa hivyo utachomeka tu na hiyo moto. Hautazuiliwa, utachomeka. Bwana asifiwe sana. Utachomeka. Lakini kama umemwamini huyu Mungu kabisa na unampenda na moyo wako wote na unamtii, hilo neno linatimilika moyoni mwako. Pitapo katika moto, endelea.
Uendapo katika moto,
Uendapo katika moto, hautateketea,
hautateketea, wala mwali wa moto hautakugusa.
hata ile miale ya moto haitakuunguza. Ehe.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako. Na ninapomaliza nisomee mstari wa 18.
Hiyo Isaya
Hiyo hiyo tu 43:18. Ehe.
inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Inasema hivi. Bas. Hiyo ndio mahali kuna shida nyingine kabisa. Na hiyo ndio point yangu ya mwisho for today. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Mambo ya zamani ambao tulipitia na experience ambao tulipitia ndio imefanya hatuwezi pata breakthrough ya leo hii. Ile experience ambao ulipitia ikakusumbua, leo hii imefanya hata huwezi fikiria tena. Who told you ya kwamba when you failed last year you will fail also this year? Who told you ya kwamba kama supermarket yako ilipungukiwa ikaisha hauwezi anza tena? Who told you that? Mswahili amesema kuvunjika ya mwiko.
Si mwisho wa kupika ugali.
Kuna dereva moja ambaye alikuwa wa jeshi, alikuwa anaendesha ndege ya jeshi. Alifanya ajali kubwa sana na ndege, akaanguka msituni ndani ya kichaka kabisa na akapotea. Hiyo ndege waliitafuta sana kuipata, na wakati alianguka na hiyo ndege alinusurika. Kwa karibu siku 4 siku 5 alikuwa kwa kichaka, chakula yake ikiwa tu mapera ya vichaka. Ametembea hata haoni mahali pa kutokea hakuna. Sasa amekuwa kama mnyama, anakula mapera tu huko, mahali pa kutokea haoni. Wamemtafuta, wametafuta ndege mpaka wamepata wreckages.
Mpaka yeye pia amepatikana na helikopta nyingine ilikuwa inazunguka kutafuta, wakamchukua. Sasa alipoenda hospitali akatibiwa, akawa amepona. Wakamuuliza, sasa utarudi kuendesha ndege tena ama hiyo unawacha? Anasema hiyo mimi naenda kabisa, hiyo ni kazi yangu, naenda kuendesha. Wewe unaweza enda tena? Wewe unaweza rudi hapo? So umesema Mungu ameniokoa na hii haki ya Mungu, siwezi panda ndege tena, siwezi ingia tena. Lakini anasema mimi nikitoka hapa, hiyo ni kazi yangu, naenda kupewa ndege nyingine na paa. Hiyo ya zamani sitaki kujua. Kazi yangu lazima iendelee. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anasema usiogope. Mambo ya zamani sahau. Biblia inasema hivi. Mtu akiwa katika Kristo Yesu, ya kale yamepita, hii ni mapya. Sasa storia ya mambo ya zamani ndio inakurudisha nyuma. Storia yako ya zamani ndio inakurudisha nyuma. Hata ukikaa hapo unakaa unajihurumia, unafikiria vile ulifail last year, vile ulifail mwaka ile ingine, vile ambavyo hukusoma. Unasema hata unajua ningekuwa na certificate za form 4, ningekuwa nimefanyako university, niko na diploma. Hiyo ndio vitu nafikiria. Hiyo vitu haitakusaidia, toa kwa mawazo yako. Mkristo mzuri anajiuliza, hapa nilipo sasa ni nini ambayo Mungu anaweza kufanya na mimi kutokea hapa nilipo? Hiyo ni positive thinking, utasonga hatua. Lakini unaanza kujihurumia, wazazi wangu walikataa kunisomesha, ningeenda mpaka university, hata mimi pia ningekuwa pilot, ningekuwa sijui nani, ningekuwa sijui nani, ningekuwa nimenunua. Wacha hizo story. Those stories cannot help you at all. Hiyo ni story of the past. Anasema forget about the former things. Sahau hiyo, ilipita na wakati na ile miaka ya nyuma. Do away with it. Bwana asifiwe sana. Na unaposahau sasa ufanye nini? Soma.
Tazama, ninatenda neno jipya.
Hey. Sasa ukifocus mambo ya kale unazuia Mungu kufanya jambo jipya. Sasa anasema forget about the past, hiyo vitu ya zamani, na unipe nafasi ya kufanya kitu mpya. Sasa soma hiyo 18 kuanza Mwanzo 18. Ehe.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari Tazama, ninatenda neno jipya.
Tazama, Ninatenda neno jipya, Sasa linachipuka.
Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Sasa hamtaliona likitendeka? Hiyo ndio swali anauliza. Bwana asifiwe sana. Na mimi sina mstari mwingine ya kusoma. Amen. Usiyakumbuke mambo ya zamani, yanakuzuia na baraka ambazo Mungu anataka. Na Mungu mwenyewe anasema kutokea leo sasa mimi ninapanga, kuna jambo jipya ambalo nataka kufanya maishani mwako. There is something new. Sasa usizuie Mungu kufanya kitu anataka kwa sababu ya kufikiria vitu ya zamani, vitu huwezi kukusaidia. Tuko pamoja? Ile vitu ilikuwa inakusumbua, inakupea vikwazo, wachana hiyo, ilishapitwa na wakati. That's the story of the past. Na ndio maana katika familia, masuala ya kijamii, wale ambao washakuja kwetu tukizungumza, mnajua habari vile ziko. Sipendangi familia akikuja anasema hii kitu ilitendeka 1940. Sasa you want to bring to me vitu ya 1944? Leo hatuishi 1940. Vitu ya 1940, leave them with 1940s. Today we are in 2025. Let us solve the issues of 2025. And when we are solving the issues of 2025, don't bring the issues of 2024. So when you want to grow, ile imepitwa na wakati, wacha iende. Hata kama ilisumbua, hata kama ilikuumiza, kubali na hiyo maumivu iende. Sasa ungojee Mungu ambaye anasema, sasa ninatenda jambo jipya. But when you dwell in that, hiyo vitu ya past, sasa una limit Mungu. Naye Mungu pia atakaa tu akingoja mpaka ile siku utaachana na hiyo mambo ya zamani. You know, we cannot change the word of God. Huwezi peleka iende vile unataka. Neno ya Mungu inaenda tu vile iko. Sasa wewe ukidwell na mambo ya zamani, atasimama. Siku ile utawacha hiyo mambo ya zamani, pap, na anaanzia hapo. Maana anasema mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama kuna mtu ana limit Mungu kuanza kufanya kazi maishani mwake, huenda ni wewe, hata si shetani. Na ndio maana sometimes naweza kuwa nakemeanga shetani hakuna. Mpaka hata shetani mwenyewe anakushangaa, na huyu nakemea mimi na siko hapo. Hata unamuita, hata unafanya anakuja. Na alikuwa tu shughuli za mbali. Are you hearing what I'm saying? Wewe ndio umekwamisha, hata shetani hakuna, na unamkemea shetani ambaye hayuko.
Wewe umedwell kwa vitu ya zamani, waachana nazo. Allow God to begin doing new things. Na anasema sasa si utaiona? Bwana asifiwe sana. Maombi yangu ni kwamba Mungu atende mambo mapya. Na natamani kusikia shuhuda kama hizi za Nyongesa, shuhuda kama hizi za Charity na wengine wengi. Mungu atende. Hiyo ndio itakufanya wewe pia uelewe na imani yako ikue. Na sana sana atende kwako. Maana akitenda kwa mwingine unajua huelewi. Huyu akisimama saa hizi aseme Mungu ameniponya kichwa ilikuwa inaniuma, unaweza fikiria hata anajifanya, sababu hukukuwa kwa kichwa yake hukusikia ile maumivu. Lakini ingekuwa wewe mwenyewe uliyaona na umepona, unaelewa ile kitu unasema. Bwana asifiwe sana. That one makes the difference. So my prayer ni kwamba hii neno itimilike maishani mwako. But number one, do away with the former things. Do away with them. Hata ibilisi hutushtaki na hizo vitu za zamani. Unaona? Hutushtaki na hizo vitu za zamani. And don't you know that you are a prostitute? Don't you know that you are a drunkard? Sasa utaenda wapi? Unaona? Sasa unakumbuka na by the way nilikuwanga mlevi. Mimi Mungu anaweza tenda kweli? Sasa unaanza kudwell na mambo yako ya ulevi. Hiyo Mungu hatatenda. Unasema si mimi nilikuwa kahaba. Shetani anakukumbusha. Hiyo vitu weka kando. Bwana asifiwe sana. When someone is in Christ Jesus, behold, the old is gone. Now you are a new creature. Bwana asifiwe sana. Mungu atafungua hata kama ulifanya vituko na watu walikujua mtu wa visarakasi, Mungu hubadilisha history. Amen.
Amen.
Mungu hubadilisha history. Haijalishi yale ulifanya. Yale ulifanya hayajalishi. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu Mungu hawezi samehe na hakuna kitu Mungu hawezi peana mwanzo mpya. Kwa hivyo yale yote ambayo umepitia na sarakasi zote ambazo umezifanya, leo hii nataka uzisahau, uweke kando. Na kuna wengi hapa ambao wakitaka kusahau, shetani anarudisha tena kwa akili. Wewe ninaenda kukuombea leo hii. Yule ambaye ukitaka kusahau hizi vitu, yani you want to move to the next level, lakini shetani analetanga report. Nasema si unakumbuka hata wewe hapa hata hujaenda vizuri. Anakumbusha vitu ya long, long ago. Unaona sasa? Pengine ulijaribu ndoa kidogo ikakwama. Haikuingia. Ukipata mwingine tena unasema si hata huyu ataniacha tu, hata wacha tu niache. Unaona sasa? Hata ataniacha tu, si nilikuwa nimepata ingine ikaharibika. Sasa hata wewe umeamua tu kukaa hivyo sababu unafikiria itakaa tu hivyo. Hapana. Bwana asifiwe sana. Do away with the former things. Wacha Mungu aanze mambo mapya. The God we are serving normally gives a second chance. It works. Bwana asifiwe sana. Refuse to be alone. Wacha Mungu akupatie muujiza wako. Amen.
Amen.
Nikiwa Bungoma niliona harusi moja nzito. Nzito tena ya ajabu. Na mwanadada 49 years. Wewe umefika hapo? Alafu unajihurumia hapo unasema nikae tu. Ukae ufanye nini? Wacha zako. Bwana asifiwe sana. Mungu akupee mwenzako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mungu afanye nini? Mungu akuonekanie. Yale majaribio yote ambayo umepitia, iwe history, iwe history, iwe ushuhuda. Ukisimama unashuhudia mbele za watu, hata mimi nilikuwepo. Unajua kuna vitu zingine Mungu hufanya ili ukuwe na testimonies ya kusaidia watu wengine. Because yule shetani ambaye anasumbua dunia ni mmoja tu. The problems ambazo unapitia ndio problems ambazo huenda yeye atapitia. Sasa akikuokoa na hiyo, anakufanya dawa ya hiyo. So usaidie mwingine pia apate njia. Sasa usikwame hapo. Manake ukikwama hapo utasaidia mwingine aje? Unaona sasa? Utasaidia mwingine aje? Mwingine atakuja ili umsaidie na hiyo, na kwa vile wewe haujasaidika na hiyo, akianza kulia na wewe pia mnaanza kulia wote. Sasa mmekwama wote. Because sasa mko na shida moja. Sasa wewe utasaidia aje? Analia na wewe pia unalia. Sasa wewe haulii yake, wewe pia umekumbuka yako hiyo, amesema imefanana na mnaanza kulia wote. Na amekuja umsaidie, sasa mnalia. Hapana. There must be a change. Bwana asifiwe sana. There must be a change. There must be a change. Na unajua hauwezi saidia mtu kama hujasaidika. Aje? Utaokoaje mtu na wewe uko kwa dhambi? Mhubiri alikuwa anahubiri, sisi tunaangalianga wahubiri na Mama Joy. Sometimes kwa runinga tunafuata kabisa. Sababu usiposikiliza wale wamekushindia utahubiri na nini? So sisi tumekaa hapo tunahubiri. Mhubiri mmoja alisema kitu ya ajabu. Nimesahau. Alikuwa anasema nini? Nataka kusahau.
Alikuwa anasema kuna mtu, yes, kuna mtu anaweza kuwa ndiye amepotea kabisa. Sasa yeye ndiye anaenda kutafuta wale wamepotea. Na yeye mwenyewe ndiye amepotea kabisa. Sasa wewe ndio umepotea na ndio unaenda kutafuta wale wamepotea. Sasa utawapeleka wapi na wewe ndio umepotea? Wewe ndio unahitaji msaada na ndio umeenda kutafuta wale wako na shida. Watasaidika aje? Unanipata vizuri? Ndio sababu Yesu akasema kipanzi ya macho yako kwanza toa, kabla toa ya mwingine. Saidika kwanza ufike level ya juu ili upate kuokoa huyu mwingine pia, ushike yeye mkono useme njia ndio hii. Bwana asifiwe sana. And that is why mimi kila ambacho sina hakika nacho na Biblia, you will never hear me speak about it here. Whatever I speak here ni ile kitu ambayo nimetest na nimeona it is working, I will speak about it. Lakini ile ambayo nadhania haiwezi fanyika, you will never hear me speak about it here. Hapana, because na mimi sitaki majaribu. Bwana asifiwe sana. So I speak what I'm very sure 100% this one works. Hiyo nainena na ujasiri wote because najua inafanyika. Sina wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na wewe saidika. Na kusaidika ya kwanza ni kuachana na mambo ya zamani. Shida ulizopitia, makofi uliochapwa, vikwazo uliopitia na mambo yote ya kufanana hayo weka kando. Ni dunia ambayo tumeishi ambayo imejaa mambo mingi. Pande zote imejaa mambo mingi. Hakuna mtu ako na furaha. Na hakuna mtu ameshapata vitu vya kumtosheleza dunia hii, hayuko. Ingekuwa kuna mtu anaweza kutosheleka, kuna watu ambao ni wakubwa sana, multi-billionaires, wangeacha vitu zingine. Lakini utakuta ni multi-billionaire lakini bado wanang'ang'ania hiyo shilingi 10, shilingi 50. Why? Huwezi ridhika na hii dunia hata ufanye namna gani. Kwa hivyo vitu hii ingine ambayo inakusumbua na haina faida maishani mwako, weka kando. Sasa focus macho yako kwa mambo mapya ambayo Mungu anataka kufanya maishani mwako. Usiwe kizuizi chako wewe mwenyewe. Na ukumbuke miaka yako pia inaenda. Hiyo usiwahi sahau. Na usikae ukifikiri kwamba bado unaendelea kuwa mtoto. And don't delay your blessings in the name I'm still a child. You are not a child, you are grown up. Bwana asifiwe sana. So don't look at yourself unafikiri bado niko tu katoto. Wewe unaendelea kuzeeka. Mimi nawaambianga in the next few days utakuwa kashosho. Watu hawasikii. Mwambie jirani, in the next few days utakuwa kashosho na kakuka, mwambie. Utakuwa kashosho na kakuka, mwambie. Sasa kama wewe utaendelea kusupaa supaa, mwambie jirani, mwambie jirani. Bwana asifiwe sana. So what is meant for now, don't delay it. Do it. And allow God to perform miracles in your life. Don't delay ati hii ni ya mwaka kesho, mwaka kesho kufanya nini? You know, me in life, before I knew this, unaona, mimi nilikuwa ni mtu wa kuahirisha vitu sana. Nikipanga, naangalia, hata hii niache tu nifanye next year. Hii niache tu nifanye mwezi ujao. Nikaja nikagundua hiyo spirit ya kuahirisha si ya Mungu, ni ya shetani. Ili usifanye. Sasa umepata hata pesa ya kuanzisha ile biashara na kakitu kingine kanatokea tu. Sasa unasema si nifanye hii kwanza, hii nitakuja kufanya mwezi ujao. Na unafikiri ni Mungu. Ni shetani anakupumbaza usifanye hiyo. Sababu shetani anajua ukifanya hiyo una succeed. Sasa analeta issues vingine hapa vidogo vidogo vya kukuchanganya na kufurahisha macho. Uingie kwa hizo uharibu hiyo pesa, ikiisha alafu naanza kufikiria, na nilikuwa na pesa, si ningefanya hii kitu. Uliahirisha. So spirit ya kuahirisha si ya Mungu, ni ya shetani. Na Mungu amekufungulia njia ya kufanya kitu, anza kufanya saa hii. Tusimame. Usiahirishe. Usiahirishe. Usiahirishe, fanya kitu. Mungu anakupenda na ana sababu. Fanya kitu. Na akikufunulia kitu ya kufanya, usikawie. Kuna vitu Mungu atafunua kwa kila mmoja wetu hapa. Usikawie kufanya. Hata unaona hii mambo ya ujenzi tunazungumzia. Kuna watu hapa Mungu atazungumzia tu kwa njia tofauti. Nakueleza ukweli. Na usifanye roho yako ngumu. Kuna watu Mungu atakuzungumzia, peleka 50,000 hapa. Usifikiri wewe ni maskini.
Usifikiri wewe ni maskini. Wewe ndio unajifanya maskini. Wewe ni tajiri kupindukia. Mwambie jirani wewe ni tajiri kupindukia.
Tajiri kupindukia.
Na unafaa kutoa bilioni 1, mwambie.
Hata milioni.
Anasema nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia ukweli. Hebu ngoja utaona. Unaona hapa? Unaona tu vile tuko hivi. Iko mtu hapa. Believe me, next year itafika mwezi wa tatu. Utaona one of us here ametoa 50,000. Na akaiweka kwa hii pesa. 50 hapa. Hapa. I'm telling you a fact. Mimi nishaona imetendeka. Nishaona. Nilikuwa mahali pengine walikuwa na challenge kama hii. Kijana mmoja akatokea huko nyuma akaja akauliza na microphone. Na hii pesa walikuwa wanauliza ya shamba ni ngapi? Ile shamba walikuwa wanauza 800,000 peke yake. Haikuwa imefika milioni 1.5 kama hapa. Unaona? Na kijana akasema hiyo tu peke yake ndio imesumbua hii muda yote. Naenda kuleta hiyo pesa kesho. One young man na akalipa hiyo pesa yote in one day. Na ikaisha. It works. Bwana asifiwe sana. Si kwa nguvu zake, ni vile Mungu huzungumzia watu kwa njia tofauti. Na kuna vitu Mungu anaweza kufanya kwa maisha yako vikubwa sana na ikakuchallenge kufanya hiyo. Na ndio Mungu anaenda kufanya. So utakuta tu next year tutakuwa na hii struggle sana because Mungu anainua kiwango. Lakini ukisikia hii neno na uelewe na uiweke kwa matendo, it works. Lakini utakaposikia ni mzigo na kusumbuliwa, it will never work in your favor in your life. Ukaona kazi ya Mungu ni mzigo, it will never work. It will never work. Sasa ukiipenda tu na uichukulie vile iko na roho safi, kama vile nimeona wengine wameanza kufanya hapa, bila kung'ang'ana na bila kusumbuka, nasema hii ya Mungu mimi namalizana naye ni kwetu. Wewe umeenda mbali sana. Mungu atakushangaza kwa sababu hiyo ni ahadi deni umekopesha Mungu, na hakuna mahali Biblia inasema Mungu anakaa na madeni ya wanadamu. Kwa hivyo changamoto zote ambazo umepitia, ninakuomba leo hii usiondoke nazo hapa. Hauwezi kuja mbele ya Mungu na mizigo, alafu natoka tena na mizigo yako. Sasa ukuja naye. Na Yesu mwenyewe anasema nini? Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, niwapumzishe. Unaona sasa? Sasa umefika na mizigo yako hapa, na anasema weka chini. Tena wewe unataka uondoke tena na mizigo yako. Siasa ite, ese ngalo kana kengo, unarudi tena nyumbani tena. Sasa wewe unataka aje? Na amesema weka hii mizigo wapi? Hapa, nikupumzishe. Jifunzeni kwangu, nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni mwepesi. Si uwache kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Si uwache kwa Yesu. Moyo wangu nasema oh Bwana, nimekubali,
nimekubali, nimekubali Bwana,
nimekubali Bwana,
nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali mimi,
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
nimekubali Bwana, nimekubali Yesu, Kunayo watu kadhaa hapa hawajapunguka watano. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu anaona. Hawajapungua watano. Ulikuwa unakaribia kufika nafasi ya kugive up. Iko na hata kuna watu walikuwa wanataka kuacha ndoa zao, karibu wawili hapa. Hautawacha. Unaenda wapi? Na kuna wengine walikuwa wamepanga kufunga hata businesses. Hamtafunga. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Hiyo Roho wa Mungu akishafunua, hiyo inakuwa haifanyiki tena. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni yako. Because ni ile vitu imekufikisha mwisho. You want to give up. Hauta give up. Una give up unaenda wapi? Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Huwezi give up. Hapana, haiwezi kuwezekana. Na ndio maana amesema the former things are gone and allow me to new things in your lives. Nani huyu ambaye alikuwa anataka ku give up? Kuja. Mungu akubariki sana. Kuja. Asante sana. Kuja. Kuja, kuja, kuja. About five walikuwa very serious ku give up. Kujeni.
Kuja, asanteni. This is very serious. Very, very serious. Very, very serious. You won't give up. You won't give up. Na mmekuja tu exactly five. Ikiwa pia kuna mwingine, kuja tu, nisikufungie nje. But you are point of giving up. Hao tu ndio mimi nataka. You are just on a point of giving up. Kuja. Kuja. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. You won't give up. No. You won't. Nani mwingine? Nani mwingine? You wanted to give up. Asante. You won't give up.